Baba Apostle upate kutuongoza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako,
Greet your neighbor.
nasema umsalimie mtu,
I'm saying greet someone.
namwambie saa imefika,
Tell him the time has reached.
Bwana anatukuzwa.
The God is glorified.
Mwambie saa imefika,
Tell him the time has reached.
mwambie saa imefika.
The time has reached.
Praise, mlikuwa mnaimba vizuri, sasa imefika saa yangu. Amen. Nataka niseme na wewe neno la Mungu.
I want to say with you a word of God.
Ni mzuri ukitoka nyumbani mwambie Mungu useme na moyo wangu.
It is good as you come from home, you just tell God, kindly talk with my heart.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kuna mtu ameomba hivyo?
Is there someone who has prayed like that?
Hebu anza kujifunza kusema hivyo.
Start learning to say that.
Mwambie Bwana, sema na moyo wangu.
Tell God to say with your heart.
Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru Mungu wetu. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa wakati mzuri. Tunaamini uko katikati yetu. Tunaamini unaenda kusema na maisha yetu. Tunaamini Bwana unaenda kutuonekania. Nitumie mimi vile ulivyonichagua chombo chako ambaye imekubalika. Wacha iwe hivyo kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunataka kusema na wewe
I want to say with you
asubuhi ya leo neno la Mungu, na neno hili ni taa ya miguu yetu,
this morning a word of God. And the word is the light of our legs.
na ni neno ambalo ni uzima.
It's a living.
Pia kwa wale ambao wanatufuata kwa mtandao,
For those following us on the online, it's a great time
ni wakati mzuri ujiandae na kitabu yako na kalamu ili uandike maandishi ambayo inasomwa, itakusaidia kukumbuka.
to get prepared with your book and a paper so that you write the topic, so that you write the scriptures as being read. It will help you to remember.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kile nataka kusema na wewe leo,
Whatever I want to say with you today,
pengine ionekane ni kama ngumu,
maybe it may be tough,
lakini pokea jinsi neno lilivyo.
but receive it the way it is.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Andika kichwa cha somo yetu,
Write the topic,
mapenzi ya Mungu yatimizwe. Neno mapenzi ya Mungu yatimizwe
the will of God be done.
ni neno ambalo ni la nguvu sana kwa maisha yetu kama Wakristo.
It's a word with a great strength in our lives as Christians.
Mapenzi ya Mungu yatimizwe.
The willingness of God be done.
Pepa sio rahisi,
Brethren, it is not easy.
sio rahisi, lakini wakati mapenzi ya Mungu inatimizwa,
It is not easy. But the time the will of God is being done, there is a cry.
hata kuna machozi. Ambia jirani, hata kuna machozi.
Tell your neighbor there are tears.
Wakati mapenzi ya Mungu yanatimizwa,
At the time the will of God is done,
hata kuna machozi, kwa sababu sio rahisi.
there are tears. Because it is not easy.
Wakati unapoelekea kwa mapenzi ya Mungu,
At the time you are reaching to the will of God,
watu hawatakuelewa.
people will not understand you.
Kuna watu hawatakuelewa, kuna watu hawatakufahamu.
There are people who shall not understand you. There are people who will not understand you.
Mapenzi ya Mungu unapotimiza, utabaki peke yako.
The will of God, as you reach, you will remain alone.
Hamtatimiza wawili,
You will not,
hamtatimiza wawili, utatimiza mapenzi ya Mungu mtu mmoja tu, kwa sababu ina gharama yake.
because it has its cost.
Amen, ina gharama yake.
Amen. It has its cost.
Kwa hivyo wakati unapopita, unapotimiza mapenzi ya Mungu
Therefore, as you do the will of God in the Bible,
katika Biblia, hao ndio watu waliitwa mashujaa,
those are the people who are called the victors.
mashujaa wa imani.
The victors of faith.
Ambia jirani yako, mashujaa wa imani.
The victors of faith. Tell your neighbor the victors of faith.
Wakati wanapotimiza mapenzi ya Mungu, wanainuliwa, wanakuwa mashujaa wa imani.
At the time they do the will of God, they are uplifted, they become the victors of faith.
Kila mtu katika Biblia mwenye tunasoma historia yake
Everyone in the Bible, the ones we read their stories, has been a victor.
amekuwa shujaa. Sema shujaa, shujaa wa imani, shujaa wa imani.
Say a victor of faith. A victor of faith.
Ambia jirani yako shujaa wa imani.
Tell your neighbor a victor of faith.
Nena na moyo wangu, nena na moyo, nena na moyo wangu,
Niyajue mapenzi yako.
nena, nena.
Nena na moyo wangu, nena na moyo, nena na moyo wangu, niyajue mapenzi yako.
Nena Baba.
Nena na moyo wangu, nena na moyo, nena na moyo wangu, niyajue mapenzi yako.
Bwana anene na moyo wako ili ujue mapenzi ya Mungu.
May God speak with your heart for you to know the will of God.
Kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni ya muhimu sana.
To know the will of God in your life is of importance.
Na ukijua mapenzi ya Mungu hautang'ang'ana.
And if you know the will of God, you will not struggle.
Ambia mtu hautang'ang'ana, hautanung'unika, hautalalamika.
Tell someone you won't struggle. You will not complain.
Ukijua mapenzi ya Mungu hautalalamika.
If you know the will of God, you will not complain.
Nimekuambia hakuna mtu atakuelewa.
I am telling you, there is no one to understand you.
Inafika mahali utabaki peke yako.
It will reach a point you will remain alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maandiko inasema
The scriptures are saying
katika kitabu cha Mathayo
in the book of Matthew,
6 pale,
Matthew 6,
ikianza Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, yenye nafuatia mapenzi yako yatimiza hapa duniani kama wapi?
your will be done here on earth as it is in heaven.
Mpendwa, unaweza kuwa unapitia jaribu ambalo linakubalika na Mungu.
It can reach maybe you are going through a test that maybe is accepted by God.
Majaribu yote sio ya shetani.
All tests are not from evil spirits. No.
Majaribu yote siyo ya mapepo.
All tests are not from evil spirits.
Kuna jaribu ambalo linakubalika,
There is a test that is acceptable.
wewe upite, imani yako hiyo ijaribiwe.
Just bypass it. That your faith to be tested.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sijui yako ni gani?
I don't know your test is which one.
Sijui yako ni gani?
I don't know the type of your test.
Kila mtu ana jaribu la kwake.
Everyone has a test of it.
Kuna jaribu ambalo Mungu anaruhusu.
There is a test that God allows.
Kwa nini anaruhusu?
Why does God allow that test?
Ili apate utukufu.
So that he may be glorified.
Ambia jirani, ili apate utukufu.
Tell your neighbor so that he may be glorified.
Mungu anaachilia hiyo jaribu ili Mungu apate utukufu, na wewe pia uwe shujaa.
God releases that for him to be glorified and for you to be a victor.
Amen.
Amen.
Unajua wakati unapopitia jaribu,
You know, at the time you are going to various tests,
hapo ndio
Itakana usimame utangaze kama uko na wokovu ama huna.
That is where you are being told to stand whether you have salvation or you don't have.
Naongea na mtu.
Am I speaking to someone?
Tulikuwa tunajifunza Powerhouse, usishindwe na ubaya,
At Powerhouse, we are being told there
bali ushinde ubaya kwa wema.
that may you defeat the bad good.
Yaani mashujaa lazima watende wema, haijalishi inafananaje.
The victors have to do good. It doesn't matter how it looks.
Kitambo uitwe shujaa,
For you to be called a victor,
umetimiza mapenzi ya Mungu.
you've done the will of God.
Watu wanaweza kosa kukuelewa,
People may not understand you.
wataongea na watu wakuelewi.
You will speak with people, but people will not understand you.
Hiyo ni kweli, sio wote watakuelewa, lakini wewe elewa, kama uko kwa mapenzi ya Mungu,
That is true. It's not that all of people have to understand you. But for you, just understand. If you are in the will of God,
simama imara, wewe ndio shujaa.
stand firm since you are a victor.
Watu wote ambaye tunasoma kwa historia kwa Biblia,
Everyone that we read in the Bible,
kuna watu walikuwa mashujaa,
there are people who are victors.
na shujaa anaamuanga,
And the victor, he always decides.
na akishaamua
And if he decides, that's the way it happens even if it's about death.
hivyo ndivyo inatendeka kwake, hata kama ni kufa. Bwana sifiwe.
Praise God.
Naongea na wewe nini?
What am I speaking to you?
Wakati ambapo unatimiza mapenzi ya Mungu,
At the time you are doing the will of God,
unaweza hata kulia.
you can even shed tears.
Kuna mambo Mungu anaweza ruhusu
There are some things God will allow to come unto your life,
yaje kwa maisha yako, ikuondolee utoto na uchanga,
so that He may remove your childness,
Ikuondolee uchanga,
to remove the childness in you,
ukomae. Bwana sifiwe.
so that you mature.
Unajua, sikia nikuambie,
Listen, I tell you.
jina gani unaitwa nyumbani? Unaitwa baby?
What name are you called in your home? Are you called baby?
Unaitwa honey?
Are you called honey?
Kumbe tena muongei.
Again, you are not speaking.
Unaona sasa?
You see now?
Nataka kukufahamisha kitu.
I want to make you understand.
Unaitwa baby, unaitwa honey, unaitwa nani?
Are you called baby, honey, or how are you being called?
Mwanaume anaitwa nani? Ha? Kuna vile unaitwa hata saa hii umetoka nyumbani umeitwa honey, hiyo honey imejaa tu, yaani hata ukitembea unaona honey.
There's a way you are being called. You from home, you've been called As you leave your home, you just see honey.
Sema honey.
Say honey.
Hapa watu waongeingi sana, unakuwa kimya.
This side people always are quiet.
Hebu sema honey.
Say honey.
Umetoka nyumbani umekuita honey, kweli unatembea kama honey.
You've left your home being called honey. Then you walk as honey.
Yaani we ukiitwa hiyo jina unaanza naona tu hata kama huja.
If you are being called honey, you can just grow fat.
Kama unaitwaga hiyo jina unaweza naona tu.
If you always call honey, you just always grow fat.
Watu wanashangaa na huyu anakulanga nini? Na kweli hakuna kitu nakula, ni amani imejaa.
It's just a peace of mind.
Amani imenenepa.
Just peace of mind has fattened you.
Kwa sababu gani? Kuna mtu anakuita jina nzuri, asali.
Why? Because there is someone calling you a good name. That honey.
Yaani unashangaa tu vile unatembea vile wewe ni asali kwa njia hiyo yote.
Someone is telling you honey. You can just imagine yourself, you are honey.
Jipigie makofi. Nikisema kupiga makofi, piga makofi.
If I say clap hands,
Hiyo ndio ukweli.
that is the truth.
Umenona tu kwa sababu umeitwa honey.
You've grown fat because you've been called honey.
Ukitembea barabarani unaona tu honey, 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 asali, asali.
Even if you just walk on the road, you just see honey. You just see honey.
Vile wewe unaitwa asali.
You just see honey because you are being called honey.
Imebadilisha hata mtindo,
It has changed even your ways of It has changed your fashion.
imebadilisha fashion. Unatengeneza ingine mpaka haijawahi tokea. Hiyo ni kwa sababu umeitwa honey.
That is Why? Because you are called honey.
Umenona kwa sababu unaitwa honey.
You are grown fat because you are called honey.
Jipigie makofi.
Clap for yourself.
Sio mbaya kuitwa honey, sio mbaya kuitwa majina yote, sio mbaya kusifiwa, lakini kando na hiyo ujue
It is not bad to be called honey. It's not bad to be called all sorts. It is not bad. But besides that, be aware,
katika barabara kuna mlima
in a way, there is a mountain.
na kuna mteremko. Mteremko unateremka tu, mlima unapanda.
There is a valley and there is a for a hill to have.
Hata vile tunaongea sasa hivi, kuna mtu hapa anasema mimi naonaga watu wanacheka, lakini sijui wanacheka nini, maana sijui.
As I talk, maybe someone is saying here, I always see people laughing.
Yaani kuna watu wacheki.
There are people who are not laughing.
Alishakunja sura yake miaka 5 zilizopita.
There are people who are not happy from 5 years ago.
Hapo kwa mlima, wewe uko kwa mteremko.
It's just in that hill. You are being.
Kuna tofauti ya mlima na mteremko.
There is a difference within a hill.
Ukipanda mlima unatumia nguvu,
As you go up to the climb the hill, energy, you can reach there being tired.
unaweza fika uchoke. Umesikia mtu amechoka kwa mteremko eh? Kuna mtu amechoka kwa mteremko?
Have you seen anyone?
Hakunanga mtu anachoka kwa mteremko. Watu wanachokanga kwa mlima.
People tire while climbing the hill.
Unachukua step moja, unachukua step ya pili, kuna mlima.
Take one step, the second step, there is a hill.
Wakati wa mlima hautasikia jina la honey.
Time of hill, you can't hear the name honey.
Saa zingine wacha niwaambie hivi,
At times, let me tell you this.
penda Mungu
Love your God.
kwa moyo wako wote.
Love your God with all your heart.
Unaweza penda mwanadamu umalizie akili yake kwako, na kesha atakuvunja moyo.
You can't love a human being, then maybe all your mind unto him, and tomorrow he can break your heart.
Alikuita Ani, leo anakuita ng'ombe.
He called you honey. Today is just calling you a cow.
Unatafakari tu kutoka kwa Ani
You're just thinking just from honey,
uvuke mpaka ng'ombe.
just going to a cattle.
Yaani mtu akikuita ng'ombe unashangaa, huyu mwanaume alikuwa wapi?
If someone calls you a cattle or a cow, where was he?
Aliona nini? Mbona chukua sura ya ng'ombe, pembe pembe, mguu nne,
He is. Just take a picture of a cattle with the horns, four legs,
mkia. Asante.
and a tail.
Ukifika hapo naanza kukonda, hata kama unakula chakula unakonda mwenyewe, unapunguza makilo.
You can start, just start saying, you grow thin, you lose the kgs.
Sema amen. Unapunguza makilo, unakula ushibi.
You eat, but you are never satisfied.
Unatafakari. Kuna watu walitafakari kwa njia hapa, anakumbuka sasa, kwani mimi nilikuwa ng'ombe?
You are just in thoughts that, am I a cattle?
Alafu anaongezea ingine dogi.
Again, you add another one.
Ukumbuke dogi,
The dog, you just remember about dog.
umbwa mwenye amezaa
That dog was, which has given birth,
hata kutembea, yani
even walking.
huko chini naenda tu hivi.
Just imagine
Umbwa yenye inanyonyesha ina staili nyingine, hata watu wakiona umbwa wako wanatamani kulaani.
a dog that breastfeed. It has a style.
Yaani unakumbuka umeitwa umbwa,
You remember that you've just been called a dog.
dogi.
A dog.
Unatafakari ukitembea, sema dogi.
You are just in full thoughts, just thinking how the dog looks like.
Dogi vile inafanana. Kutoka kwa honey umerudi kwa dogi.
From honey to a dog.
Kuna pendo hapo kubwa.
There is a big gap.
Pendwa, kama hauwezi kugundua mapenzi ya Mungu, hapo ndipo watu wengi walichokea
There is a big gap there, brother. If you can't determine the will of God, that's where many people became tired.
hapo. Lakini mapenzi ya Mungu upite hapo, wakuseme maneno,
But the will of God is for those people to say you some sort of words.
Wakuseme maneno,
They talk ill of you.
wakuambie umbwa hii, waongeze na takataka.
They tell you that you are dog. They add with the trash.
Mpaka wanasema Yesu Mungu, naangalia mbinguni, unaona mbingu, unaona mbingu ni kama iko mbali,
Okay, they say, you just look up to heaven. Say the heavens Very far.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Naongea na mtu, kutenda mapenzi ya Mungu iko na gharama.
I'm speaking to someone. Doing the will of God, it has.
Kitambo timize mapenzi ya Mungu iko gharama ya kulipa.
For you to do a will of God, there is a cost to pay.
Sio kwamba hauwezi fanya kila kitu yenye wanaume wanaweza fanya.
Not that you can't do that men can do.
Sio kwamba huwezi fanya chochote yenye wanawake wanafanya, lakini
It's not that you can't do that ladies do. But
kumbuka kuna mapenzi ya Mungu.
remember, there is a will of God.
Juzi nilikuwa nasaidia dada moja,
The other day I was helping one sister.
alikuwa amefika mwisho.
She had reached a point.
Alisema kitu kingine yenye sijawahi sikia mtu akisema.
She said something which I've never even heard anyone saying about it.
Alikuwa anasema hivi, huyu mwanaume ananichezea.
She was saying this way: this man's just playing with me.
Nikusaidie nikuongezee ingine, utasema sema.
Will you say,
Bwana sifiwe.
praise God?
Akasema hivi,
She said this:
huyu mwanaume
this man,
amenifikisha hivi kwa nini?
she has taken me up to this point, why?
Na akasema
And she said,
niko na vitu
I have things
yenye navita 80 yenye mwanaume mwingine anaweza hitaji kando na huyu.
that can reach that any man can require besides this man.
Nikamuuliza vitu ngapi?
And I asked her, how many things?
80%.
80%.
Sasa nafikiri wewe pia hujajua. Hata mimi nilinyamaza nikasema
I just kept quiet and I said,
huyu anaongea nini? Anasema niko na 80% vitu yenye mwanaume mwingine anaweza kuhitaji.
she is speaking about? She said that she has 80% the things that any other man can use.
Sasa hapa tukwenda sana, tulibakia hapa.
We didn't reach further, we just remained there.
Lakini kama wewe wakujaza,
But as for you,
so unaweza kujaza, unaweza anza 1 mpaka 80.
you can complete one from 80 up to 80.
Alafu kuna wengine hapo wanaweza fika 90, wengine 70, wengine 20.
Then someone can reach 90, others 70, others 20.
Nikamwambia hata kama iko hivyo, lakini sikia, kuna kusamehe.
And I told him, even if it is that way, but listen, there is forgiveness.
Anamaanisha nini?
What does she
Anaweza fanya chochote kando
that she can do anything besides having that husband.
na huyo, lakini kwa sababu ya kuogopa Mungu
But because for the fear of God,
hawezi chukua step.
she can't take such step.
Hebu sikia nikuambie, mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwako.
Listen, I tell you, the will of God, it shall be done unto you.
Ukitaka kuona furaha,
If you want to see the happiness,
tafuta hiyo mapenzi ya Mungu.
just chase on the will of God.
Wakati yenye unapita kwa mapito magumu, wacha kulalamika.
At the time you are going through the tribulation, stop complaining.
Laiti ungelijua, ungelitafuta mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
I wish I would have known. You have just looked on the will of God in your life.
Kuna watu watainuliwa kwa sababu ya kukusaidia wewe kupanda,
There are some people shall be uplifted because of helping you to go up.
tena sio wa mbali, ni wa karibu na wewe hapo.
Not even from far, just near.
Kuna watu watainuliwa kukushambulia
There are some people shall be uplifted.
na wataongea na wamekauka macho,
They can talk ill of you.
hawana aibu,
They don't have any shame.
wanaongea mpaka nasengenya na watumishi.
They just talk ill of you. They backbite the servants of God.
Mimi fulani akisimama, roho yangu haifurahiliwi.
That someone has stand, my heart is not happy.
Kwani wewe ndio unachagua makohani?
Are you the one who selects the priest?
Ukosa kufurahi, ufurahi, hiyo ni juu yako.
If it's about you.
Sema amen.
Amen.
Kwani nataka nimekuja kukufurahisha hapa?
I've not come here to make you happy.
Amen.
Amen.
Si ajabu ninaongea hivi kwenye kuna wenye wako tu kwa simu.
There are some people somewhere there, maybe with phones,
Wana chati chati tu.
just chatting.
Unachati na kamama kengine kwa kang'ambo kamepagawa tu, unachati akinitumia kwa picha yako.
You are just chatting with foreign people, foreign ladies or foreign men.
Inanishangaza sana,
You surprise me.
hata wazee tu kama sisi.
Even the age like us.
Wacha kusumbua akili yako.
Stop disturbing your mind.
Wewe unajua kwa nini? Kwa nini wanawekanga picha picha kichwa kichwa?
Do you know why they always place a picture?
Pengine hata huko chini mlema.
Maybe down there is the lame.
Sasa umezima simu saa hii kwa sababu nimesema hebu waachana na hiyo tabia.
You put off your phone now because I've said, leave that behavior.
Kuchati na watu.
Chatting with people anyhow.
Mtu akikwambia wewe umependeza, unacheka kwa simu peke yake kama mwendawazimu.
Someone tell you that you look beautiful or handsome, you laugh yourself as if you are an insane person.
Na umezeeka tu na miaka mzuri.
And you just grown old with years.
Waachia wajenzi mambo yao.
Leave Gen Z's behavior.
Toka huko.
Move on from there.
Ati unasabua marafiki yenye uko nao sijui mia ngapi, wengine Nigeria, wachawi wachawi.
That you are counting the friends you are having, others from Nigeria.
Hebu toka huko. Hata haina faida.
Does not have a profit.
Haina faida.
Doesn't profit.
Sasa hapo ukigusa simu hapo umekuwa umeharibu watu.
If you touch a phone, I'm saying this.
Nasema hivi, simu ni mzuri, lakini sio kila kitu iko kwa simu ni yetu.
Your mobile phone is good, but not everything in the phone is ours.
Sema amen.
Say amen.
Sio kila kitu yenye iko kwa simu hapo ni kizuri kwako.
Not everything in that mobile phone that is good in you.
Halo.
Hello?
Sio kila kitu.
Not everything.
Nasema hivi, wakati unapojaribiwa,
I'm saying this. At the time you are being tested,
mapito ambayo unapitia,
the temptations you are going through, if you pray and you don't see anything happening,
ukiomba na uoni chochote kitendeka, rudi tafuta mapenzi ya Mungu.
go back and just do the will of God.
Mwambie Mungu, kama ni mapenzi yako niteseke kwa kiwango hii, nipe neema.
And tell God, if it's your will for me to be tested to this level, give me the grace.
Wacha kulalamika.
Stop complaining.
Penda paka na maadui wako.
Just love even your enemies.
Penda huyo mke mwenzako mwenye uletewa.
Love your enemies. Your co-wife that was brought to you, that you prayed.
Yaani umeomba, Mungu ana njia bwana. Wakati atakapomaliza hiyo jaribu,
At the time you will finalize that test, He will open doors.
atafungua mlango. Hawezi kukuacha ukufe na hiyo majaribu, atafungua mlango. Hakuna jambo lenye haliwezekani kwa Mungu.
There is nothing which is impossible for God.
Mungu anaweza kuja mtu akuje kiburi. Unajua kiburi ya mtu kitashushwa. Kuna mtu anaelewa kile nasema?
Is there someone understanding what
Ilifika wakati wa Ayubu,
it reached a point for Job,
alipofika wakati wake wa kujaribiwa,
and it reached a point for him being tested.
wapendwa, Ayubu alibaki peke yake.
Brethren, Job remained alone.
Unaweza baki peke yako, na ukibaki peke yako endelea kuimba.
You can't remain alone. And as you remain alone, just continue praising.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Endelea kuimba wimbo wa ushindi.
Continue singing. Continue.
Mashujaa. Mashujaa wako hapa.
Do we have victors here?
Wewe ni shujaa.
You are a victor.
Wewe ni shujaa.
You are a victor.
Wewe wacha kukubebana na watu.
Stop carrying people.
Shujaa abebingi watu.
The victors don't carry people in their heart.
Kama utajua mapenzi ya Mungu kwako, upite kwa hiyo njia.
If you could know the will of God for you to bypass that test,
Upite kwa hiyo njia.
for you to bypass that, just pass.
Nasema pita tu.
Vumilia, hata kama unalia leo,
Persevere. Even if you are shedding tears today, tomorrow you will not cry.
kesho hautalia. Una sababu zote za kuambia watu nimepita mahali.
You have all of telling people I have passed some place.
Una sababu zote. Tena sikia, wakati wa jaribu ikiwa mgumu na nzito, Mungu analetanga wimbo.
At the time of shedding tears, God always brings a song.
Mungu hata kama hujui kuimba, Mungu analeta wimbo.
Even if you don't know how to sing, God always brings a song.
Hii wimbo ndio naonaga watu wakitoa wimbo, wengine wamepitia shida nyingi.
This song, that's why you see some musicians moving some songs, maybe they have gone through many challenges.
Kwa mfano, ndugu wetu Wasogoti mwenye aliimba wimbo Yalama Papa
For example, our brother, that brother who sang that, we thank God, let your name be glorified.
Ekirorgon Kitamai, yeye anasema yeye ni mlema.
He says that
Wangapi walimuona, wanamjua?
how many though that brother Sogol,
Tutamwalika siku moja, atatoa ushuhuda. Anasema aligongwa na trailer,
he said he got an accident.
vile ni mlema na basikeli yake hivyo, trailer ikamchapa akapiringika huko.
He was involved in an accident.
Msomali alipoamka, anasema Msomali alilia, akasema ninaweza kuwa.